Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Bana, leo Jumanne tarehe 28 tumekuja tena The Junction. Kama kawaida tunakuwa na mada tofauti kuhusiana na stories ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, tunazizungumzia kiundani zaidi, lakini pia tunapata comments kutoka kwako mtazamaji wa Manara TV. Bana, apparently as we speak, kuanzia nafikiri the beginning of this week kumekuwa na stories ambazo zina trend kwenye mitandao kuhusiana na Harmonize kulalamika kudhulumiwa haki zake, and this has come from Harmonize himself, so he is the source. Mimi na wewe hatujui, lakini mimi na mwenzangu Hopman kama kawaida, when we get something from mitandao ya kijamii tunalibeba and then tunapata kitu cha kuzungumza na wewe mtazamaji. Hopman, mambo vipi?
Yes, kama
Mzima?
ya vipi, uko poa?
Kumekuwa na matatizo ama malalamiko mengi kutoka kwa hawa watu ambao wapo kwenye industry. Hawa watu nazungumzia wasanii, producers, directors pamoja na managers. Wamekuwa wakilalamika, and most especially hapa Tanzania, wamekuwa wakilalamika haki zao kudhulumiwa. Unahisi tatizo ni nini? Chanzo cha haya yote unahisi ni nini?
Tatizo kubwa ni kwamba Tanzania hatufanyi sanaa kisasa, umeona? Yaani tunafanya sanaa kwa mazoea. Yaani unataka kuimba, unakutana na manager, mnakubaliana tu bana, sisi tutalipana hivi hivi na hivi, lakini sio ki professional kabisa kwamba ambavyo inatakiwa. Tunafanya basi tu. Sasa ukiangalia wenzetu wako mbali sana na wanalipana vizuri kwa sababu kuna mikataba, umeona? Mikataba ambayo ina favor pande zote mbili, yani msanii labda na manager pamoja na label. Sasa unapokuja Tanzania, hata leo tukiamua tu tufuatilie, tufanye research, tujue kwamba ni ma managers wangapi ambao wanajua kwamba mimi nikiwa namsimamia msanii inatakiwa nilipwe shilingi ngapi. Ni wachache sana. Kwa mfano kitaalam, manager inabidi alipwe kuanzia asilimia 20 mpaka 30 ndio inabidi alipwe hicho kiasi. Yaani msanii ukifanya show, si ukifanyaje, inabidi ndio unamlipa manager hicho kiasi. Lakini Tanzania wengi hawajui, kwa unakuta manager unafanya kazi, unalipwa kidogo, msanii anazidi kuwa mkubwa, wewe ni basi tu unatambulika kwamba hao ni manager fulani, lakini haingizi pesa. Tuachane na managers, tuzungumzie wasanii. Msanii unaweza kuwa kwenye lebo lakini hujui vitu vingi sana kuhusu lebo. Kuna vitu lebo inaweza kafanya lakini wewe ukaona kama inakuonea, lakini kumbe ndo mikataba ya kisasa ipo hivyo, ndo mikataba ya kimataifa iko hivyo. Kwa mfano tuzungumzie lebo nyingi, unakuta zina, yani wewe utapewa asilimia 40, zenyewe zitachukua 60. Lakini utakuta kuna watu wanalalamika kwamba yani mimi niimbe, sijui nifanyaje, lakini nipewe asilimia 40, wao wamekaa tu waingize asilimia 60. Hapana, wale pale ndo financiers wale wana finance kazi yako msanii. Msanii kwenye lebo hautoi hela yoyote, video sijui promotion inabidi lebo ndo itoe. Kwa hiyo imeinvest pesa nyingi sana, kwa hiyo inabidi hata pesa zikipatikana wakupe kiasi kidogo, asilimia 40, wao wachukue 60, na ili biashara yao iendelee zaidi. Kwenye issue ya Harmonize tunaweza tukazungumza kwamba ni masuala hayo hayo ya mikataba na kutambua vitu kama hivyo. Harmonize aliandika kwamba anamiliki master rights za nyimbo ambazo zilikuwa, yani ametoa akiwa WCB. Lakini kitaalam zaidi ni kwamba msanii anapokuwa kwenye lebo hatakiwi kumiliki master rights. Zile master rights zinamilikiwa na lebo, sio msanii. Msanii wewe ambacho unaweza kumiliki ni publishing rights. Yaani zile haki za kuandika au kucompose wimbo ndio msanii unaweza kumiliki. Kwa hiyo unaweza kuingiza pesa moja kwa moja kupitia hizo haki. Lakini masters right, yani ile masters right ni tunaita kitaalam, kwa kitaalam zaidi tunaita sound recording rights, yani ile sauti. Unajua wimbo yani umegawanywa katika haki mbalimbali. Yani sio wimbo mmoja anafaidi labda aliyeimba au inafaidi lebo au producer au mwandishi. Umegawanywa. Yani pale kuna mwandishi ataingiza pesa, kuna composer ataingiza pesa, kuna aliyetia sauti yani vocalist mwenyewe ataingiza pesa, lakini pia hata lebo itaingiza pesa. Sasa hizo asilimia zinavyogawanywa ndio inabidi ziwe kitaalam. Sasa msanii usipokuwa unajua hivi vitu unaweza ukajua unaonewa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Harmonize hatakiwi kuingiza kiasi chochote kile kwa nyimbo ambazo alifanya akiwa WCB. Yani haziwezi kuingia kwenye akaunti yake moja kwa moja, zitaingia kwenye akaunti ya lebo ya WCB, halafu ndo atapewa yeye. Umeona? Sasa hatujui kwamba kama alipotoka WCB na akaenda kule alipo, labda alinunua hizo haki zote au hakununua. Hicho ndo kitu ambacho hatujui. Lakini kwa kazi ambazo anatoa akiwa katika upande wake kule Konde Gang, zote ziko chini yake, anamiliki zile masters right kwa sababu yeye ndo mwenye lebo.
Okay, umezungumzia kuhusu wasanii wengi kutojua mikataba. At first mimi nilifikiria kwamba labda inawezekana kazi za wasanii zinazofanyika, either managers, producers, directors, wengi wao wanakuwa hawana mikataba, yani wanafanya ile kiundugu. That's what I thought. Sasa kama mikataba ipo, still bado sijapata jibu. Unahisi tatizo liko wapi? Kwa sababu kama mikataba ipo, mkataba ni baina ya watu wawili ama more than two people. Lazima mkae, msome, muelewe. Sasa kama mikataba ipo, as you speak, unahisi tatizo liko wapi?
Na unajua sometimes kuna watu wanasaini mkataba kwa sababu mtu ana njaa. Yaani ile kwa mfano mimi naimba afu nisikie lebo fulani inanitaka, yaani nikiangalia mkataba pale hata kama nimeona oh, utapewa 20%, sisi tutachukua 80, nitakubali kwa sababu na njaa. Lakini baadaye sasa nikianza kuingiza hivi hela huku na huku, naanza kuona kama wananinyonya. Umeona? Lakini sio hivyo, yani ni watu ambao wanafanya biashara, wameinvest kwangu, inabidi niwaheshimu. Yeah. Kwa kama unaweza ukajitoa ukawalipa pesa na ukatoka. Na tumeona ni watu wengi sana, sio Harmonize tu. Kuna watu wengi, hata Kizz Daniel alitoka kwenye lebo yake ambayo alikuwa mwanzo. Yeah.
Okay, I take you back to Harmonize's case. Hii kesi ya Harmonize imekuwa ni a little bit complicated. Okay, yeye ndo the main source, amekuwa akizungumza vitu vingi na umezungumzia issue ya kwamba the right ambayo yuko nayo yeye ilikuwa ni ile ya kupublish ambayo it's obvious.
Kama aliandika ndo ata own hiyo publishing right na atakuwa anaingiza pesa, yani haingii kwenye lebo. Umeona? Kwa sababu yeye ndo mwandishi. Yani lebo haijahusika kivyovyote vile, yani yeye ni mwandishi. Ila masters right ambao kitaalam pia wanaita sound recording right, yani ile sauti vocal inamilikiwa na lebo. Yani pesa zote, hata utoke ndani ya lebo uwe nje ya lebo, kama hukununua zile wakati unaondoka, pesa itaingia kwenye lebo ambayo ilikuwepo.
Okay, ni mtazamo wa Hopman. As I speak right now, unayo nafasi mtazamaji wa Manara TV kutupia komenti yako hapo chini kwa wewe, kwa jinsi ambavyo unafuatilia muziki, wewe mpenzi wa muziki na sanaa and of course michezo, kwa jinsi unavyojua wewe, unahisi hili tatizo la watu kulalamikia mikataba na haki zao kudhulumiwa, unahisi tatizo linakuwa linatokea wapi? Kwa sababu Hopman pia amejaribu kutuelewesha kwamba kiukweli mikataba ipo, and as we all know, taasisi zipo nyingi ambazo pia zinahitaji kujua huyu msanii anafanya vipi kazi zake, mwanamichezo anafanya vipi kazi zake, so it's obvious kwamba mikataba ipo. Tunahitaji kujua tatizo hili linatokea wapi. Why do people always come out kulalamika kuhusu their rights to be right zao kudhulumiwa ama muziki wao kutowapatia kile ambacho wanastahili kupata, either kinagawanyishwa kwa watu wengine bila wao kuridhia, lakini pia wengine hawapati chochote kabisa. Mimi naitwa Whitney Wanda. See you next time.